Yordani ni kipindi cha mafundisho ya neno la Mungu kinacholetwa kwako na mtumishi wa Mungu, Askofu Mkuu wa Makanisa ya Grace Evangelical Church Tanzania, Askofu Elibariki Sumbe. Ndani yake kuna mafundisho ya neno la Mungu, maombi, maombezi,
Pepo waliozuia uzao, pepo wanaokamata watu msukule, in the mighty name of Jesus, I command you evil spirit, uliokalia njia zao, uliokalia maanga yao, uliokalia mashamba yao, uliokalia ofisi zao, uliokalia njia zao, ondoka kwenye anga in the mighty name of Jesus.
Unabii, ushuhuda, kufunguliwa, uponyaji na injili iliyojaa nguvu za Mungu, ishara na uzima wa Kristo.
Roho ya kuchanganyikiwa ninakuamuru kutoka sasa, achilia mwili huu, achilia na macho yake. Ninaamuru magonjwa na madhaifu, ondoka kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo.
Yote ni ndani ya kipindi cha Vuka Yordani. Karibu tujifunze pamoja ili ujengwe kiroho.
Niseme maneno haya. Kuna wakati fulani Mungu aliongea na wana wa Israeli. Baada ya kuona wana wa Israeli wakawa kama wana mioyo migumu, Mungu akamwambia Musa hivi katika Kumbukumbu la Torati sura ya 5, akamwambia, waambie wale watu wajitakase kwa siku 3, kisha wapandishe pale mlimani nikakutane nao. Ilifika mahali ilikuwa kama nafasi ya mwisho kabla Mungu hajamwaga ghadhabu yake kwa wana wa Israeli, akawapa nafasi. Mungu anatoaga nafasi. Anaweza akatoa nafasi kwa maonyo ya neno lake, akakuonya na roho yako ikaelewa. Anaweza kutoa nafasi akakufundisha ukaelewa, hapa Mungu ananikumbusha jambo fulani, ananifundisha jambo fulani, ukaelewa na neema ya Mungu ikarudi. Kwa hiyo wana wa Israeli nao walifika mahali hawawaheshimu viongozi wao, hawamheshimu Musa, wamemzoea, wanaona labda anaongezaga maneno yake, labda anatafuta tu kutucontrol sisi kwa maneno yake ili yawe mtawala tu, yawe kuhani tu. Mungu akamwambia, waambie wana wa Israeli wafunge siku 3, alafu wapandishe mlimani, nitakutana nao. Wakasema, hilo ni jambo jema, kukutana na Mungu mwenyewe, sio Musa peke yake au anakutanaga na Mungu. Wakafikiri itakuwa ni rahisi. Sasa angalia sura ya 5 kuanzia ule mstari wa 22 inasema hivi: haya ndiyo maneno ambayo Bwana aliwaambia mkutano wenu wote mlimani kwa sauti kuu toka kati ya moto. Sauti kuu kati ya nini? Kati ya moto na wingu na giza kuu. Yaani kulikuwa na moto, kuna wingu nene na giza nene. Alafu anasema wala hakuongeza neno, akayaandika juu ya mbao mbili za mawe akanipa. Ikawa mliposikia sauti ile toka kati ya giza, na wakati huo huo mlima ule ulikuwa ukiwaka moto, basi mlinikaribia, naam wakuu wote wa kabila zenu na wazee wenu. Maana yake walikuwa hakuna ukaribu tena. Lakini walipomwona Mungu anajitokeza kuliko akili zao, wakaogopa, wakamkaribia nani? Musa. Mstari wa 24, mkasema, angalia hapa, mkasema, yani ule mkutano wa Israeli, mkasema, tazama Bwana Mungu wetu ametuonyesha utukufu wake na ukuu wake, nasi tunasikia sauti yake toka kati ya moto. Toka kati ya nini? Moto. Mmeona leo kuwa Mungu husema na mwanadamu naye akaishi. Sasa basi mbona tufe? Maana moto huu mkubwa utatuteketeza. Tukiisikia tena sauti ya Bwana Mungu wetu tutakufa. Waliona hatari iliyo mbele yao, waliona shida ambayo ilikuwa mbele yao, Mungu kujifunua ile waliokuwa na furahi, wakasema, kumbe hii kitu ni hatari namna hii. Kumbe hii kitu tusipokuwa na nidhamu, Mungu ni wa ajabu sana. Tusipokuwa na nidhamu, Mungu hajali sisi ni kitu gani. Maua yanachanua kisha yananyauka. Ukipata nafasi Mungu kujifunua kwako ama ndani ya kanisa, inahitaji unyenyekevu mkubwa sana. Haihitaji kumzoea Mungu, haihitaji kuona kama unaelewa. Watu wengi Walipojaribu namna hiyo kibibilia waliteketea, na Mungu akabaki kuwa Mungu. Mungu atusaidie. Wanaendelea mstari wa 26 anasema, maana katika wote wenye mwili ni nani aliyesikia sauti ya Mungu aliye hai akisema toka kati ya moto kama vile sisi asife? Enenda karibu wewe ukasikie yote atakayosema Bwana Mungu wetu, ukatuambie yote atakayokuambia Bwana Mungu wetu, nasi tutasikia na kufanyaje? Na kuyatenda. Kuna mambo mawili hapo, kuna kusikia na kufanyaje, ndugu zangu? Watu wengi wanapenda kusikia Mungu anachosema, lakini hawatendi. Haina garantii kwamba utatembea na Mungu. Gharama ya waombaji wanapomlilia Mungu, wanakaa kwenye maombi, lengo lake nini? Mungu ajifunue, wajue Mungu anataka nini kwao. Na akijifunua wakaelewa Mungu anataka kutoka hapo ukawe mtendaji, ndipo atakuwa pamoja na wewe. Watu wengi ni waombaji wazuri sana, lakini akisha kujifunua Mungu, ukiendelea kuomba, Mungu anakuona hujielewi. Maombi unaweza ukayafanya kwa nguvu zote, lakini Mungu akijifunua na kukuambia yapasayo, unapaswa kuchukua hatua ya kwenda kufanya yale ambayo uliagizwa ulipokuwa kwenye maombi. Ndipo Mungu anapokuwa pamoja na wewe. Na maagizo ya Mungu watu wanapotoka kwenye maombi huwa ni magumu kuliko maombi. Na watu wengi walishindwaga. Unaweza ukaangalia kwenye Biblia, Abraham amezaa mtoto kwenye uzee wake miaka 100, si ni sawa? Anampenda, ni katoto kale kama vile kitukuu, lakini ndio mtoto wake. Wewe unafikiri alikuwa anampenda kiasi gani? Si alimpenda sana? Lakini Mungu anampa maagizo, anambia nenda kwa mtoe sadaka. Jaribu kufikiri hata wewe, Agano la Kale ilikuwa kutoa sadaka ni kuchinja. Ndio maana shetani amegeuza hiyo kwenye ulimwengu wa roho, kutoa kafara. Maana yake wanaomcha shetani wanakwenda kuua wenye haki. Anapomuua mwenye haki, yeye kwake anainuliwa ngazi, anaonekana yeye ndio ametoa sadaka kubwa ya kibinadamu. Na shetani anawafanya wanadamu namna hiyo kwa kuonyesha kwamba anawainua, lakini mwisho wao anawaachia laana, jambo ambalo Mungu hata wasamehe na vizazi vyao. Shetani anamkosesha mtu afike mahali ambapo atamkosea Mungu yeye mwenyewe kwa kukubali masharti ya shetani. Ndio maana Adamu na Eva walipokubali masharti ya shetani, laana ikaingia kwa mwanadamu. Lakini angalia, ukishaingia kwenye maombi na Mungu akakuridhia, huwa anajifunua na kuambia yapasayo kutenda. Matendo ndio yamewashindaga watu wengi katika mwili wa Kristo, alafu wanataka Mungu atembee pamoja na wao. Na wengine wanafanyaga lakini hawafanyi kwa wakati. Wanajua Mungu anataka nini, wakirudi kwenye mwili wanatafuta sababu. Hata Mungu anajua jamani, hata Mungu anajua wakati huu sio hali nzuri, hata Mungu anajua wakati huu siwezi kutoka, hata Mungu anajua. Mungu anajua. Kama Mungu anajua, si asingekuambia? Alikuambia kwa sababu anajua ukichukua hatua unaweza, maana akutiaye nguvu ni yeye anayesema na wewe. Siri haiko kwenye maombi sana. Maombi ni hatua ya kujua kusudi la Mungu anataka nini, na baada ya kulijua lile kusudi la Mungu, take action, chukua hatua kwa kile ulichoambiwa kufanya. Unapofanya kwa bidii, Mungu anakuwa pamoja na wewe. Unapofanya kwa bidii, Mungu anaangalia na kizazi chako. Unapofanya kwa bidii, Mungu anasema na miaka mingapi aliwekewa duniani, anasema muongezee na miaka mingine, maana anafanya kazi pamoja na mimi. Kinachonifanya utumishi wangu dumu na maadui wanahangaika usiku na mchana ni kitu gani? Ni agano. Mungu anaposema nafanya kwa nguvu zangu zote, maana hapo ndio najua ndio Mungu ameagiza. Kuna watu waliombaga wakakaa wakafikiri Mungu atakuja kanisani, Wakapewa maelekezo, wakashindwa kuyafanyia kazi, wakaendelea tu kuomba, Mungu akawaacha, mapepo yakawaingia. Wao wanafikiri Mungu anahongwa na maombi. Sikiliza, ukija nyumbani kwangu tukaongea na wewe, nina shida hii na hii na hii na hii, Bwana naomba, ninaweza kukujibu, ndio nitakusaidia hiki hivi, ndio tutashirikiana, au hapana, au hii sina majibu yake, au nenda nitakujibu, si ndio? Lakini utaendelea kukaa na mimi hapo naongea. Ha, tumemaliza, unaenda. Na Mungu kwenye maombi tunapoomba, lengo lake afungue mbingu, aseme. Akishasema kile alichosema ndio gharama. Ina gharama, lakini kwenye maagizo wana wa Israeli wengi walikosea, watumishi wengi wamekosea, makanisa mengi wamekosea. Kutii gharama. Mungu anambia fanya jambo fulani, ilimgharimu Abrahamu mpaka anafika mlimani, anataka kumchinja, dakika mwisho anataka kumchinja, ndio anasikia usimshinde mwanao, nimetambua hakika unanipenda. Akaangalia kondoo ameletewa na Mungu. Hivi Mungu amemtoa wapi kondoo? Anamletea hapo. Sisi mara nyingi tunasema Mungu atajibuje? Mungu anatembeaga na muujiza wako, lakini sisi hatujui namna ya kutembea kufanya mapenzi yake ili muujiza wake ufanyike kwako. Muujiza ukafanyike kwako kuanzia leo. Nasema muujiza ukafanyike kwako kuanzia leo. Kama unanifuatilia ule mstari wa 28, waliposema hatutaki tena kusikia sauti ya Mungu, nenda wewe mtumishi wa Mungu uliotengwa na Mungu, nenda zungumza na Mungu, urudi hapa utuambie, maana tukisikia tena sauti hii tutakufa, hatutahimili. Wewe ambao umetengenezwa, nenda kasikie. Ule mstari wa 28 anasema, naye Bwana akasikia maneno yenu mlioniambia. Bwana akaniambia, nimesikia maneno ya watu hao waliokuambia, wamesema vyema yote walioyasema. Laiti, angalia kitu, laiti wangekuwa na moyo kama huu ndani yao siku zote wa kunicha na kushika amri zangu zote siku zote, wapate kufanyaje? Wapate kufanikiwa wao na nani? Na watoto wao muda gani? Milele. Gharama ni kile Mungu anachosema na watu kukubali kufanya. Si tu mafanikio yako mwenyewe, kinafuata mpaka kizazi chako. Kama Yesu hajaja anasema milele, kizazi chako milele. Lakini mwenye kukitengeneza ni wewe utakaye kula gharama unayemsikia Mungu. Amina. Sasa baada wapo Mungu aliyokuwa amewakasirikia, baada ya watu kupata ufahamu, ndio anawaambia enenda waambie rudini hemani mwenu. Maana yake Mungu amefurahi, wameelewa. Kwa hiyo naambia rudini. Lakini wewe simama hapa karibu nami, nami nitanena nawe sheria zote na amri na hukumu utakazowafunza wapate kuzifanya. Wapate kufanyaje? Kuzifanya, sio tu kusikia. Shida kubwa, watu wengi wanataka kusikia lakini hawafanyi. Na kuzifanya katika nchi ni wapayo kuimiliki. Tunzeni basi mtende kama mlivyoamriwa na Bwana Mungu wenu, msikengeuke kwa mkono wa kuume wala wa kushoto. Mstari wa 33 na wa mwisho. Enendeni njia yote aliyowaagiza Bwana Mungu wenu, mpate kuwa hai. Kumbe unapofanya yale ambayo Mungu anakuambia, cha kwanza unakuwa hai. Haijalishi wangapi wanakufa na ajali, haijalishi wangapi wanawindwa usiku na mchana, unapoyafanya mapenzi ya Mungu, anasema unakuwa hai, sio unakuwa mgonjwa. Alafu namba 2, na kufanikiwa. Namba 3, mkafanye siku zenu kuwa nyingi. Umeona hiyo kitu? Unafanya siku zenu kuwa nyingi katika nchi mnayoimiliki. Kwa mengine katika baraka ambazo Mungu amekusudia. Kama umenielewa sema amina. Nami nakuombea tukawe watendaji wa neno na si wasikiaji, na hasa yale ambayo Mungu anasema kwa madhabahu. Heri wewe ambao hujazoea, maana utapisha siku zako katika kufanikiwa, katika uzima. Mungu atawaongezea miaka mingi, kwa sababu Mungu anahitaji watu wanaotenda kazi pamoja naye. Mungu atatulinda tutokapo, Mungu atatulinda tuingiapo. Maadui naye wanataka angalau kuwakosesha njiani, lakini kadri unavyokwenda ndio wanaharibika kabisa, wanaharibika na miungu yao.
Sikiliza nikwambie, haijalishi ni Wakristo. Mungu halindi Wakristo. Mungu analinda wale ambao wameelewa agano kwamba Mungu anataka nini sasa hivi. Hata kama wanatishiwa na mauti hawatakufa, watakuwa salama, maana wanatii agano la Mungu. Nataka watu wote ambao ni wagonjwa utakuja mahali hapa. Ni saa ya Mungu kutuhudumia.
Ni nani aliye kama wewe Mungu?
Mfalme, katikati ya miungu hakuna kama wewe.
Katikati ya miungu hakuna kama wewe.
Ukaacha enzi yako kwa ajili yangu,
Uliacha enzi yako kwa ajili yangu mimi.
Kwa kazi yako ya msalaba
Kazi yako ya msalaba
ya thamani Bwana, ya thamani Yesu.
ya thamani, ya thamani.
Ni nani kama wewe?
Naitwa Imani.
Umetokea wapi?
Mbulu.
Wewe ni mjamzito?
Hapana.
Hapana. Tumbo imekwaje?
La uvimbe.
Umevimbe? Hii hali ni kitu kibaya ulikula, kitu cha kufisha. Ukienda kupima hospitali watasema tatizo sijui ini sijui nini. Unaelewa? Lakini umefika hapa, Mungu anataka kurehemu, kisasi cha mauti kisipate nafasi kwako. Unaelewa?
Ndio.
Jesus name. Come out! Out! Mauti una mamlaka tena. Na mfungua mwanamke huyu awe na uzima, mateso yasirudi tena. Amen.
Sawa.
Ni kama unazuiwa kwenye ulimwengu wako wa ndoto, lakini Mungu ananiambia uwe jasiri.
Sawa.
Soma kitabu cha Yoshua sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka ule wa 9.
Amen. Amen.
Mungu anasema si mimi naye kuamuru uwe hodari na ushujaa mwingi.
Amen. Sawa.
Wewe ni mtumishi wa Mungu.
Amen.
Wacha kushambuliwa ulimwengu wa roho na kushambulia, alafu unatembea unakuwa huna ujasiri. Unaona sasa mimi ni wa hivi hivi.
Sawa.
Hapana. Mwambie una ahadi ya Mungu, mimi nina ujasiri, unakataa.
Amen.
Na unapoomba mimina moyo wako kwa Mungu.
Amen.
Mwambie Mungu, fungua mbingu kila wakati nitetee.
Amen.
Ufalme wote hata kama ulikuwa una halali uondoke kwako.
Amen.
Umenielewa?
Nashukuru sana.
Na hata kama unaona kitu chochote kwenye ulimwengu wa roho, simama kwa uaminifu.
Amen.
Umenielewa rafiki?
Sawa.
Huyu tuta wewe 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 wewe. Wewe ulidhani vitu vyake unaviweza? Vitu vyake unaviweza wewe?
Unaona hili jeshi?
Sumo! Sumo!
Njoo hapa, njoo ongea na mimi. Kuja hapa.
Unamweza huyu?
Njoo hapa.
Huyu tuna wewe! Sumo, huyu ni komando.
Huyu ni komando.
Huyu papa baba kila anatusumbua. Wewe, huyu tumemjia na majeshi.
Je?
Tumekuja majeshi, lakini anatusumbua.
Mmekuja majeshi?
Tumekuja majeshi.
Oh.
Tunapiga lakini anatusumbua. Wewe unamwambia nini?
Nyinyi
Unamwambia nini?
Yesu aliye ndani yake.
Wewe unamwambia nini? Anatusumbua wewe, unakuja kumweleza. Usiku tunapata shida naye. Tunakaa kwenye bati la nyumba yake kwa kulinda ili asituweze.
Unaona unakaa kwenye bati ya nini?
Wewe. Wewe.
Wanamdhoofisha. Alafu hapa ni giant lenye nguvu. Sasa unaona watumishi wangu naye wana nguvu, lakini wapi? Wanashughulikiwa. Lakini mimi nataka kuonyesha Yesu peke yake, alafu anaweza kumpiga dakika moja. Njoo. Njoo wewe giant spirit, njoo. Kuja. Njoo shindana na mimi. Si ulikuja kushindana na mimi? Kuja. Inuka na nguvu zako. Inuka na nguvu zako na Yesu ainguke na nguvu zake. Inuka. 1, 2. Come out! In the mighty name of Jesus Christ.
Bye bye paka baharini. Bye bye paka baharini. Mruke mipaka yote paka baharini. Msimiliki anga lake wala familia yake wala baraka zake. Kutoka leo Mungu ameajilia roho ya ujasiri kama Joshua juu yako na hawatakukamata tena. Mungu akubariki ndugu yangu. Uwe jasiri na hodari mwingi. Amen. Nimekubariki uwe mtu wa furaha. Mungu akuzidishie miaka. Uwe kielelezo katika maisha yako. Amen. Amen. Masikio yake yanakuwa kama anaziba.
Aliambiwa anatakiwa kufanyia operation.
Anani?
Ana kama matezi yanamzuia masikio, maji yanatoka, yani akipata mafua maji yanajaa kwenye masikio.
Matokeo
Maji.
Mbebe mtoto wako. Basi, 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 mtoto mzuri. Kwa hiyo mtoto asikii.
Ya, kuna kipindi asikii kabisa, ila kuna saa anakuja anaanza kusikia tena. Hivyo hivyo anasikia kwa mbali, anakuja anachukua anakuwa asikii tena.
Kwa hiyo anakuwaga na matezi.
Walivyosema akatakiwa kufanya operation.
Madaktari wanavyoangalia.
Ndio.
Baba, katika jina la Yesu namfungua mtoto huyu. Ulisema katika neno lako kwamba acheni watoto wadogo waje kwangu, maana ufalme wa Mungu ni wao. Mungu yuko mbele za uso wako. Naomba mguse mtoto huyu uliyekausha bahari, Mungu wa Ibrahimu uliotoa maji jangwani, na kausha tezi zinazotoka kwenye koo la mtoto huyu katika jina la Yesu. Na kausha kila usaha ambao unasababisha maji kutoka kwenye masikio kwa jina la Yesu. Natamka kinywa chako kikafunguliwe katika jina la Yesu. Sasa ukawe mzima na uziwi uondoke katika jina la Yesu. Amen. Amen. Naitwa nani?
Nicole.
Mama yako yuko wapi?
Yule.
Baba yuko wapi?
Yuko kazini.
Yuko kazini. Umejua anasikia sasa? Aliyo haitarudi tena, nimekubariki katika jina la Yesu. Mtoto ataanza chekechea, atasoma akiwa mzima, hana shida tena. Barikiwa.
Kwenda kupima wakasema maji yamejaa tumboni, wakatoa maji kama lita 5 tumboni. Baada ya hapo tena nikarudi kupima, wakasema wanaona uvimbe kwenye ovari. Wakasema lakini huo uvimbe tunashindwa kuutoa mpaka tukupime kipimo kile cha nyama tujue kama ni kansa au sio kansa, ndo tuje tuutoe. Walipofikia hiyo hatua mimi nikakataa kupima hicho kipimo, nikasema nataka Mungu aingilie kati.
Kwa hiyo ni uvimbe.
Ndio.
Na ulipojifungua ulikuwa salama?
Hakukuwa na uvimbe, maana nilifanyia operation hakukuwa na uvimbe, walitoa tu mtoto.
Lakini baada ya kupona ndio naona wanasema uvimbe.
Ndio, uvimbe umeanza tu ghafla, yani baada ya kutoka kwenye msiba wa mama yangu mwezi wa 5 ndo tumbo likaanza kujaa na miguu kuvimba.
Uzazi. Kwenu wapi mama yako alifia?
Amefia huko Arusha, lakini nyumbani ni Tanga.
Kwa hiyo uko hapa Arusha?
Nimekuja Moshi kwa dada yangu, ila
Wewe unaishi wapi?
Naishi Tanga.
Sinaona, nafikiri utafikiri mjamzito na ana mtoto mdogo. Chukua cha kwako na uondoke. Chukua cha kwako na uondoke. Kwa ishara hii mauti hamna. Chukua mauti. Beba mauti yako, ndoa na uvimbe. Wewe nani? Wewe nani? Wewe nani ulimpa mwanamke uvimbe? Wewe nani?
Nani kamleta huku?
Si amekuja mwenyewe kwa Yesu. Wewe nani? Wewe nani?
Nani kamleta? Tunataka tumuue wewe.
Wanaingizia wana wa Mungu vitu vibaya. Kienda hospitali wasema aligundulika na uvimbe. Kwa hiyo saa hiyo wanasomaga nini ukifa? Unasomewa risala. Wakati mzima usomewi. Koja udedi. Risala. Umekufa na uvimbe. Tunashukuru madaktari huko na huko na kule. Kuna mtu kufa na uvimbe akija kwa Yesu.
Nani?
Chukua cha kwako, ondoka. Sema moja. Sema mbili. Sema tatu na mwisho. Katika jina la Yesu. Biblia inasema mauti imemezwa na uzima. Mauti hakuna tena kwako. Mauti iliyojifunua kwenye tumbo kama uvimbe, bye bye. Kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Angalia hilo tumbo. Angalia hizi roho. Inuka mwanamke. Uvimbe ulianza lini?
Mwezi wa 5.
Mwezi wa 5. Ndio ukaenda hospitali wakagundua ni uvimbe mkubwa.
Tena mwezi wa 5 tumbo likawa linakuwa kubwa, likafikia hatua mpaka nikawa nashindwa kuvaa nguo kabisa.
Likawa kubwa ukashindwa kuvaa nguo.
Sivai nguo.
Oh. Oh. Ukawa kama mama mjamzito tena.
Ndio, miezi 9 watu wanajua huku nimekuja kujifungua, majirani wanasubiria niende na mtoto.
Sasa usilie tena, sasa utalia kwa furaha. Shika tumbo lako, tafuta ile uvimbe. Tafuta huo uvimbe hapo.
Hakuna.
Eh?
Hakuna.
Labda hujaangalia vizuri. Tafuta. Saa ile amekaa hapa litumbo ile ndio anamuuliza wewe ni mjamzito? Mami, tafuta uvimbe kama utaupata.
Hakuna tena.
Eh? Sema kwa sauti huko.
Hakuna.
Hakuna.
Ndio.
Yesu makofi kama vile. Asante Bwana. Asante Bwana. Asante Yesu. Ninakubariki. Naachilia ulinzi kwako. Mbele ya maadui yako kawe moto. Mbele ya maadui yako kawe moto. Katika jina la Yesu, wasikukaribia usiku na mchana, wala kisasi kisiwe kwa uzao wako. Amen. Wewe ulikuwaga una shida ya macho. Nilikuonaga siku moja na kuombea hapa. Sasa hivi umeanza kuona?
Yanabadilika rangi.
Sasa hivi yanabadilika hata rangi, yanaanza kuona.
Ndio.
Si ndio mwanangu?
Ndio.
Huyu binti alikuwa haoni, macho yake ilikuwa utavii mafuta ya mnyama. Sasa hivi naona yanabadilika rangi na unaona.
Ndio.
Tofauti na nyuma. Unatokea wapi?
Tokea Kagera.
Oh. Na wewe ni binti mdogo, umekuja na nani huku?
Nipo kwa kakangu.
Uko kwa kakako.
Ndio.
Mungu amekurehemu mami.
Amen.
Na hali itabadilika mpaka macho yako yanakaa yote vizuri.
Amen.
Na unakuwa mdada mzuri kabisa. Sema kwenye moyo wako kama hujampa Yesu maisha yako, nifuatilizie sala hii. Sema, Bwana Yesu, nimelisikia neno lako. Nimekuwa mbali na wewe kwa sababu ya dhambi. Sasa nakupokea uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Unilinde nitokapo na niingiapo. Niwe mali yako siku zote. Liandike jina langu Bwana katika kitabu cha uzima, na ulifute jina langu katika kitabu cha hukumu. Asante kwa kunisamehe dhambi zangu. Asante kwa kuniokoa. Katika jina la Yesu Kristo. Hebu sema amina. Niwatakie kila laheri, Mungu awabariki.
Ulikuwa ukitazama kipindi cha Vuka Yordani. Usikose kipindi hiki wiki ijayo, muda na wakati kama huu, hapa Channel 10 Television.